Hili limetokea mapema mwaka huu 2025 ambapo mwanaume wa Iran anayejulikana kwa kufanana sana na Lionel Messi amepata umaarufu mkubwa sana baada ya kutumia sura yake kufanana na Argentina huyo. Mwanzoni, Reza Parastesh alipata umaarufu wa hafla kutokana na kufanana kwake na nyota huyo wa mpira wa miguu, akiwa kivutio kikubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, vyombo vya habari vya ndani na hata vya kimataifa. Umaarufu wake ulipozidi ndivyo fursa pia zilivyoongezeka, huku akipewa mikataba mingi na hata interviews. Kulingana na ripoti, safari yake ya kuigiza kama Messi ilianza pale ambapo baba yake alipompatia jezi ya Barcelona, naye Parastesh akaenda mbali zaidi na kupunguza nywele zake na hata kurekebisha ndevu zake na hata kurekebisha ndevu ili kufanana zaidi na aliyekuwa mshambuliaji huyo wa Barcelona. Hata hivyo, umaarufu wake uligeuka kuwa giza baada ya kushutumiwa kutumia utambulisho wake bandia kwa faida ya maisha ya kibinafsi, hasa upande wa kimapenzi. Parastesh ambaye sasa anajulikana kama Messi wa Iran alikabiliwa na tuhuma kubwa kwamba alikuwa akitumia mfanano wake huyo na nyota Inter Miami kwa sasa kama njia ya kujinufaisha, akidaiwa kulala ama kutembea kimapenzi ama kukutana kimwili na wanawake 23 kwa kujifanya kuwa yeye ndiye Messi halisi. Wanawake waliomshutumu Messi wa Iran walidai wasingefanya hivyo kama wangejua kwamba hakuwa mshindi wa kombe la dunia kwa mwaka 2022, yani Messi halisi, na umaarufu wa Parastesh ukawa umetiwa doa. Ilielezwa kuwa alinusurika katika mashtaka haya baada ya kuiambia mahakama kuwa asingeweza kurubuni na kulala na wanawake wote hao, kwani kwa sheria za Iran hairuhusiwi kwa mwanaume aliyeoa kutoka kimapenzi nje ya ndoa, yani kuchepuka, na mahakama ikamwachia huru. Hata hivyo, kuchukua muda mrefu sana kwa Parastesh kukanusha madai hayo yote hata kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya taarifa hii kwenda viral sana, ambapo alidai taarifa hizo ni za uongo, yani madai hayo si ya kweli. Hili alilisema kupitia kwenye video aliyoshare kwenye mitandao ya kijamii hasa Instagram. Kuna habari za uongo zinazotembea kwenye mitandao ya kijamii zikinihusisha mimi kulala na wanawake 23 kwa sababu walidhani mimi ni Lionel Messi. Tafadhalini msicheze na sifa na heshima ya watu. Tunafahamu sote kwamba kama kweli ingekuwa imetokea, kungekuwa na malalamiko na kungehusisha kesi dhidi yangu. Hilo lingekuwa janga la kiwango cha kimataifa. Kama habari ingekuwa ya kweli, ningekuwa gerezani sasa hivi. Msiamini, sio kweli. Nitafanya kila kitu kupigania hili kisheria na kuhakikisha jina langu linasafishwa. Mamlaka baadaye zilimsafisha kutoka kwenye tuhuma hizo, huku Parastesh akipokea ofa za mikataba ya wanamitindo na mahojiano licha ya mkanganyiko ambao karibu umalize kazi yake hiyo. Nchini Iran, uzinzi unaofanywa na watu waliooa unastahili adhabu ya kifo, huku uzinzi wa mara ya 4 kwa wasiooa pia ukistahili adhabu ya kifo. Hii hapa ni SnS Mini Man.